Wewe ni mtu wa sala, wewe si Mkristo, wewe ni mtu wa sala. Ngoja tupime tu. Leo asubuhi umesali? Leo asubuhi umesali? Wachache wamesali, wengine hawakusali, walio wengi. Leo asubuhi hatukusali tulio wengi. Lakini bahati mbaya kwamba katika jamii yetu kuna watu ambao ni tishio kwa wengine. Wapo watu ambao ni tishio kwa wengine. Wachawi wapo, wachawi wamo humu, wachawi wanaonekana, unawaona. Mimi ngoja niangalie, mimi na kipaji cha kuona mchawi ndani, ngoja nipite niangalie. Nimeshawaona, sio kwamba sijaona, nimeshawaona. Na huko nje naangalia. Nawaona. Wengine wanatisha, wengine ni vijana kabisa. Wengine ni vijana kabisa. Wengine ni watoto kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mchawi mmoja asimame atuambie anapata faida gani ya kuwa mchawi. Wa kike asimame atuambie ana faida gani ya kuwa mchawi. Mchawi wa kike asimame. Mchawi wa kiume asimame atuambie ana faida gani ya kuwa mchawi. Mbona msimami wakati nimewaona? Siwasimamishe, nataka wasimame wenyewe kwa sababu nimewaona tayari. Wasimame. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, swala la uchawi na ushirikina ni swala ambalo linapingana na maendeleo. Linapingana na maendeleo. Liko kinyume na maendeleo ya kiroho na kimwili. Kumbe ndugu yangu, wewe uliye mchawi, na kualika uache uniletee uchawi wako, ni uchome moto. Lete uchome moto. Tukimaliza misa, kabebe vyote ulivyo navyo, ulete tuvichome. Sawa? Tukimaliza misa, beba vyote ulivyo navyo, vile viko nyumbani kwako, umevificha wapi? Lete tuvichome moto. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yohane alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Kristo amezaliwa kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika Kristo, tuko katika maadhimisho ya sherehe ya Noeli. Kumbuka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye amekuja kutukomboa kutoka utumwa wa Shetani, kutoka katika utumwa wa dhambi mpaka miisho ya dunia. Je, wewe umekuwa shahidi wa huyu Yesu aliyezaliwa kwa ajili yetu? Je, unajitoa kwa ajili yake? Je, unajikabidhi kwake? Wapendwa katika Kristo, Yesu ni neno la Mungu aliyejifanya mtu. Mungu kwa neno lake aliviumba vitu vyote, na neno hilo ni uzima na mwanga wetu. Kwa kujifanya mtu, neno hukaa pamoja nasi. Tukisadiki tutaokoka. Je, wewe unasadiki kwamba neno anakaa kati yetu? Wewe nakuuliza, unasadiki? Basi kama usadiki tumshukuru Mungu, ila kama usadiki basi una hali mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Neno huyu anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana tulipokea neno lake katika maandiko matakatifu, katika Injili. Tunaambiwa huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, kwa neno lake vilifanyika vyote tunavyoviona katika ulimwengu huyo. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Lakini tunaambiwa ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Kumbe uzima tunaupata katika Yesu Kristo. Uzima tunaupata katika nani? Yeye aliye ufufuo na uzima ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ndugu zangu, tunaposherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa tujikabidhi kwake, roho na mwili, tutende yaliyo mema, yale ambayo yamempendeza Mungu. Siku takatifu imetung'alia, enyi mataifa njoni mkamwabudu Bwana, kwa sababu leo mwanga mkubwa umeshuka duniani. Mwanga mkubwa umeshuka duniani. Mwanga mkubwa huo ni nani? Ni Yesu. Yesu ni mwanga mkubwa wa kutuangaza mapito yetu, wa kutuangaza njia zetu, ili daima tuweze kumtumikia katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kulikuwako nuru halisi amtiaye kinuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Nuru halisi hiyo ni nani? Ni Yesu. Nuru halisi hiyo ni Yesu. Alikuja ulimwenguni ili ulimwengu uweze kupata nuru, uweze kupata mwanga, ili watu tuweze kuenenda katika mwanga wa uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tutembee katika mwanga wa uzima wa milele. Na kutembea katika mwanga wa uzima wa milele kwa Mkristo ni kuwa mtu wa sala. Wewe ni mtu wa sala? Wewe si Mkristo? Wewe ni mtu wa sala? Ngoja tupime tu. Leo asubuhi umesali? Leo asubuhi umesali?
Wachache wamesali, wengine hawakusali, walio wengi. Leo asubuhi hatukusali tulio wengi, ila tumejitokeza kuja kusherehekea siku ya Krismasi, kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristu. Sasa kama tunakuja kusherehekea na si watu wa sala, tutafikia uzima wa milele? Hapana, hatufikii uzima wa milele. Tukiwa tuwe watu wa sala. Asubuhi tukiamka tusali. Ndugu, sali. Ni mwaliko huo Bwana wetu Yesu Kristu wa kuwa mtu wa sala. Ndugu, sali asubuhi ukiamka. Je, jana wakati wa kuja kwa kwenda kulala ulisali? Wengine tulikwenda tukalala kama mbwa. Mbwa unafahamu anakwenda nalala tu. Wengine tulisali. Kwa hiyo tuliosali tumeitikia mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristu wa kumtumikia yeye siku zote za maisha yetu, kuwa watu wake, wa malisho yake, wanakondoo wake. Tumetekeleza wajibu wetu, si ndio? Je, matendo yetu, kwanza kauli zetu. Kuna watu hapa aba baba baba baba, uongo mtupu anaongea, anamdanganya mwenzake, anamdanganya rafiki yake, anamdanganya jirani yake. Hapa hapa wewe umemdanganya mwenzako lini? Wewe umemdanganya mwenzako lini? Jana tu, leo tumemdanganya mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kauli zetu zinapaswa zimuelekeze zaidi nani? Mungu. Zitekeleze wajibu wetu kwa Mungu. Tujitoe kwa ajili ya Mungu kwa kauli zetu, ziwe ni kauli ambazo ndio ni ndio, hapana ni hapana, kweli ni kweli, sio kweli unaweka uongo. Kuna watu ni mafundi wa kuongea uongo, ni hatari, ni komesha. Unajua fulani ukiangalia maneno yote ni uongo mtupu. Tumsifu Yesu Kristo.